Naam, habari za wakati huu mtazamaji wetu, habari za asubuhi na habari za kuamka popote pale unapotuangalia, tukikutangazia kutoka Mfenesini visiwani Zanzibar. Hii ni Jahazi TV. Mtazamaji, nikwambie karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi, ambapo kipindi hiki tutakudadavulia kurasa za mbele ya magazeti mbalimbali tuliyokukusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 7 Novemba 2025. Tuna magazeti mbalimbali tuliokusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo na yamechapishwa habari tofauti tofauti. Mtazamaji, nakusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Amka na Jahazi. Mimi ni Abdul Hamid Isa, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe mmoja kati ya mwanafamilia wetu wa Jahazi TV na uweze kupata vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea pamoja na burudani. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wake wa kwanza mtazamaji, leo hii umepambwa na habari mbalimbali ikiwemo utafiti kwanza, TEF ya shauri kujisahihisha kuzungumza, lakini tume ya haki za binadamu kufanya uchunguzi kulinda amani. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kuna habari hapa inasema wagombea urais upinzani wataka 4R iwe sheria, washauri vyama vyote vitekeleze, wahimiza ustahamilivu, lakini watoa rai viongozi wasichochee chuki wafuasi wao. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kuna habari nyingine inasema wanasaikolojia watoa tiba utulivu wa akili. Ni tiba gani hiyo? Tafuta nakala ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari inasema mwanasheria mkuu Zanzibar ahidi mapitio ya sheria. Haya ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mtazamaji. Lakini linaendelea katika ukurasa wa 20. Abdullah pamoja na Maulid warudi kwenye nafasi zao Zanzibar. Ukitaka kujua ni nafasi gani hizo mtazamaji, tafuta nakala gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, utajisomea kwa undani zaidi. Nami moja kwa moja nikamata gazeti la Majira, limeandika habari mbalimbali, lakini habari kuu kwa siku ya leo ni pamoja na Johari apongezwa kwa kuaminiwa na Samia. Chama cha mawakili wa serikali chasema imeonyesha wazi uteuzi huo si wa kisiasa, waridhishwa sifa zake kitaaluma na uzoefu wake. Haya, habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini kuna habari inasema bunge la tangaza nafasi za ajira, vigezo vyatajwa. Ni nafasi hiyo, vigezo vyaanikwa. Haya, lakini kuna habari inasema Dr. Mwinyi ateua makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti la Majira. Lakini kuna habari pia inasema Othman Masoud Othman asisitiza amani iwe kipaumbele. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, imeelezwa kidogo, lakini inaendelea katika ukurasa wa 3 gazeti la Majira. Lakini TEF yasema poleni wa Tanzania tujisahihishe. Haya, habari hiyo inapatikana katika gazeti la Majira. Lakini kuna habari za kimataifa hapa nasema Putin ampongeza Dr. Samia kushinda urais. Habari hiyo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza, lakini unaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini kuna habari nyingine hapa kimataifa nasema Marekani yatishia kumuunga mkono Abiy. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19 ambao zinapatikana habari za kimataifa. Lakini kuna ujumbe maalum hapa unasema amani si zawadi, ni jukumu la kila mwananchi kuilinda. Majira laandika hivyo katika ukurasa wake wa kwanza, habari za kitaifa pamoja na kimataifa. Moja kwa moja nikamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa kwanza limepambwa na habari mbalimbali ikiwemo habari kuu kwa siku ya leo, wasanii pamoja na washabiki katika mvutano, wakosolewa kwa kukalia kimya matatizo ya kijamii, baadhi yao wapoteza mali kwenye maandamano, watoa matamko ya kufariji umma na kubainisha misimamo mipya. Habari hiyo Ipo katika ukurasa wa kwanza mtazamaji, lakini endelea katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari inasema unaibu spika ulivyokuwa ngazi ya kufikia uspika. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Lakini kibarua kilichopo mbele ya Samia kimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wake wa kwanza limeandika hivyo, lakini mtazamaji, inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari inasema ACT Wazalendo yaandaa wafuasi wake kuelekea SUK. Ni kwa nini? Tafuta nakala gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 16. Habari hiyo utaisoma kwa undani zaidi. EGP na wengine wanne kortini kwa kumshikilia John Heche. Ni habari hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam, inasomeka katika gazeti la Mwananchi. Lakini mambo 10 yatakayo kusaidia kuondokana na kiwewe yameainishwa hapo, mambo 10 yatakayokusaidia kuondokana na kiwewe. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 21 gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru Vijijini laandika amani na utulivu vyazidi kuimarika. Ukitaka kujua tafuta nakala gazeti la Uhuru Vijijini utajisomea kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nasema CCM Zanzibar yajivunia wananchi kuipa ushindi. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Uhuru Vijijini. Lakini kuna habari inasema Maulid spika tena wa baraza la wawakilishi, lakini wananchi kila kona wafurahia huduma. Haya, kuna habari inasema Morocco yasema Watanzania dumisheni amani yenu. Habari hiyo ipo katika gazeti la Uhuru Vijijini. Lakini kuna habari inasema Rais Mwinyi amwapisha Dr. Talib Haji kuwa mwanasheria mkuu Zanzibar. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa tatu gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo laandika Kariakoo yasalimika, wafanyabiashara washukuru jeshi, lakini walia kukosa wanunuzi hasa kutoka nje ya nchi. Habari hiyo ipo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari inasema bandari Tanga yaokoa jahazi Malawi kupata mafuta ndani ya siku mbili. Habari hiyo ipo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari wadau wasema maridhiano yataponya taifa. Haya, lakini kuna habari inasema Mwinyi amrejesha Hemedi na Othman watoa ya moyoni. Habari hiyo ipo katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari hapa ya kimataifa, na mtazamaji, habari hii ni ya kusikitisha kidogo. Mwili uliorejeshwa na Hamas kutoka vitani Gaza ni wa Mtanzania, na kuna habari picha hapa inamuonesha mwili huo uliorejeshwa kuwa ni wa Mtanzania. Mtazamaji, tafuta nakala ya gazeti la Nipashe ujisomee kwa undani zaidi habari hii ya Mtanzania aliyokutwa kwa vitani kutoka Gaza. Lakini kuna habari hapa inasema panya wala bangi polisi, lakini washtakiwa waachiwa. Panya wala bangi polisi, washtakiwa waachiwa. Panya wamekula bangi kivipi? Mtazamaji, ukitafuta nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandikwa kwa undani zaidi habari hii, na utaweza kujisomea na kuweza kujua panya kwa nini kala bangi na waliokuwepo polisi wakaachiwa. Moja kwa moja nalikamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, limepambwa na habari mbalimbali, ikiwa leo ni Alhamis Novemba 7 mwaka 2025. Limeandika habari kuu kwa siku ya leo, vurugu za uchaguzi, CCM yatoa tamko zito, lakini yajadili hali ya kisiasa nchini, yalaani vurugu, yawapongeza Watanzania kujitokeza kwa wingi kupiga kura kuonesha imani kwa CCM, lakini yalaani uvunjifu wa amani, vifo na uharibifu wa mali za umma na binafsi, yaitaka serikali kuchukua hatua. Habari hiyo ndiyo iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kuna habari inasema Othman aanza ziara kuwapoza wafuasi wake. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Zuberi Maulid spika tena baraza la wawakilishi Zanzibar. Habari hiyo ipo katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kuna habari inasema Tanzania, nini hiki kimetokea nchini? Ni swali hilo, lakini habari hiyo unaipata zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Kauli ya Rais Samia imetupa utulivu kuendelea na majukumu. Mtazamaji, hiyo si kauli yangu bali ni kauli ya wananchi, na habari hiyo inapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Ukurasa wa kwanza limeandika, lakini ukurasa wa 4 habari hiyo inaendelea kwa undani zaidi. Lakini kuna habari inasema Dkt. Mwinyi ateua 8 kuwa wajumbe baraza la wawakilishi. Lakini kuna habari TEF yasema serikali ianzishe maridhiano haraka kuponya majeraha. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3, lakini imeandikwa katika ukurasa wa kwanza katika zile habari kuu kwa siku ya leo. Lakini gazeti la Mwanahabari laandika Profesa bingwa wa Kiswahili anena, asema Watanzania hawajazoea mabavu kutoana ngeu, lakini asema lugha ya Kiswahili inahimiza udugu, ukarimu na kustahimiliana, lakini abainisha dini pia zinachangia kuleta amani kwa kuwa Watanzania wengi ni watu wanaomjua na kumhofia Mungu. Habari hiyo naipata katika ukurasa wa 3, lakini imeandikwa hapa kwa ufupi zaidi katika ukurasa wa kwanza. Lakini kuna habari inasema wingu zito uteuzi spika wa bunge. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti la Mwanahabari. Zaidi ya wageni 140 watembelea hifadhi ya Kilwa Kisiwani. Ni habari hiyo, Matumaini amerejea. Imeandikwa katika gazeti la Mwanahabari, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika kurasa za ndani ambao ni ukurasa wa 3. CCM yapaza sauti hali ya kisiasa ya laani vurugu, uvunjifu wa mali za umma. Habari hiyo imeandikwa kwa ufupi katika ukurasa wa kwanza, lakini endelea katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwanahabari. Lakini kuna habari ya kimataifa kwamba habari hii Putin ampongeza Dr. Samia kushinda urais. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwanahabari, lakini endelea katika ukurasa wa pili gazeti hili. Na mtazamaji, nimemaliza hivyo katika habari za kitaifa na kimataifa, magazeti niliyokusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo. Tunaenda kupata mapumziko mafupi, mtazamaji, baki hapo hapo. Tukirudi tutazigeukia kurasa za nyuma ambazo ni kurasa za michezo na burudani.
Jahazi TV.
Safari yetu sasa imeanza. Jahazi TV ipo tayari kusafiri nawe katika safari ya mafanikio. Tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha taarifa mbalimbali za habari, kisiasa, kiuchumi, biashara na michezo. Jahazi TV imekuandalia vipindi murwa kabisa vya kijamii na vyenye kusafiri nawe katika bahari salama. Kuwa mjanja sasa kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mmoja wa mwanafamilia yetu ya kusafiri pamoja.
Jahazi TV.
Naam, asante sana mtazamaji wa Jahazi TV kwa kuichagua Jahazi kuwa ndo kituo chako bora cha kutazama matangazo. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hiki ni kipindi cha Amka na Jahazi ambapo tunakuchambulia kurasa za magazeti mbalimbali yatakayotufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Na hapo awali nimekusomea habari za kitaifa na kimataifa, na sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani. Tafadhali karibu. Mwanaspoti alaandika Petro awatoa jasho mastaa, ni baada ya kushtukia jambo, kazi ipo hapa. Haya, habari hiyo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti, limeandikwa kwa undani zaidi, ambapo gazeti hili limeandika Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini kuna habari inasema Simba Sport klabu ya mtisha beki Mtunisia. Yamtisha kivipi? Simba Sport Club yamtisha beki Mtunisia. Habari hii imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti michezo na burudani, kata kiu ya michezo na burudani. Habari hii unaipata kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema La Liga leo Ijumaa, Al Hilal pamoja na Saudat watacheza saa 5 kamili usiku. Usikose mtazamaji kufuatilia mtanange huu ili uweze kujua La Liga huko mambo yanayoendelea. Lakini pia kuna habari hapa inasema ai ilivyookoa ndoa ya Nandy. Ai ilivyookoa ndoa ya Nandy.
Ni msanii huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kwa hiyo utaisoma habari hii kwa undani zaidi. Mwanaspoti imeandika katika ukurasa wake huu wa mbele, lakini pia katika kurasa za ndani imeandika kwa undani zaidi. Lakini kuna habari hapa inasema kocha Morocco amedhulumiwa, imewekewa na alama ile ya mshangao, amedhulumiwa. Ni kwa nini amedhulumiwa, mtazamaji? Tafuta nakala ya gazeti la Mwanaspoti, kata kiwa michezo na burudani, ujisomee, imeandikwa kwa undani zaidi. Lakini kuna habari pia imesema hapa, Mo Banka, bangi zilikaribia kuwa kipaji changu, anasema huyo Mo Banka, bangi kuwa zilikaribia kuwa kipaji chake. Nadhani yameandikwa hapa namna au alisimulia namna bangi zilivyokaribia kuwa kipaji chake. Na mtazamaji, ukitafuta nakala ya gazeti la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, basi utajisomea kwa undani zaidi. Nami mtazamaji nakamilisha hivyo katika kipindi hiki cha Amka na Jahazi, katika magazeti tuliyokusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo, habari za kitaifa na kimataifa, lakini pia bila kusahau habari za michezo na burudani. Na Jahazi TV tumefika Tanga, tumetia nanga katika kipindi hiki cha Amka na Jahazi. Kwa niaba ya Ramadhan Sawe, mimi ni mtangazaji wako Abdul Hamid. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi TV. Jahazi TV tunasema safiri nasi. Asante na asubuhi njema.
Jahazi TV.